Sasa hapa twende haraka haraka kwenye title, nadhani kama unavyoelewa hapa inakuwa ambapo tunaweza tukachukua tu sehemu yoyote tukacopy then, kwa sababu tunanilia history. Let's say tuchukulie tu hata haya maelezo ya hapa. Okay. Tuanze labda ni hapa mambo ya history. Ambao tunakuja kuiadi hapa ambapo ndo sehemu ya content. Let's say tuna mix na picha hapa katikati. Ili kuweka picha itabidi uje kwenye add. Mfano yeah, sema speed ya internet haiko fast. Let's say kuna hii hapa na kuna hii picha imekuja kidogo zaidi. Let's say ngoja tuifungue ifunguke hivi. Let's say let to download labda hii picha. To download labda na hii hapa, labda na hiyo. Okay, hizo hapo zinakuwa enough kwa introduction. Sasa tukirudi hapa kwa hadi nadhani hapa hata katikati tunaweza tuka, okay, let's say hata hizi zenye zipo tuassume ndo umesha, ngoja tu upload tu moja hapo. Let's say hiyo hapo imegoma, ina changamoto. Okay, in case kama una picha zako huku ndo zitakuja, utazi upload. Ukisha upload vile vile hapo unaweza ukaifanyia customization ya maelezo. Kwa ukishaichagua hapa, hii neno insert into the post itatokea hapo, ambalo ndo tunaweza kuja kunanilia. Okay, utabonyeza insert to the post. Okay, umeona. Kwa in case hata unataka labda ni mita hii uweke post, vile vile eneo ambalo unataka post iwepo, utabonyeza hapo, utachagua utai-upload, utakuja kwenye upload, utaiselect picha ambayo unaitaka, uta insert, vile vile itatokea. Kuna namna ya kuikuza, unaweza ukaibonyeza, kuna namna ya kui arrange vile. Unaweza ukai align hapo katikati, kushoto, kulia, vitu kama hivyo. Vile vile unaweza ukaiandikia maelezo kama unataka, nao ni moja ya sio. Unaweza ukaikuza ikatanuka zaidi. Okay. Vitu kama hivyo. Sasa lengo kubwa lilikuwa ni ku attach video ambayo inakuwa mtu ina play. Sasa kwenye swala la video, ukisema uupload, unaweza uka upload very easy. Ukabonyeza hivi, ukaja hapa, ukaja add media. Kwenye add media uka upload. Umeona? Sasa uki-upload hapa, uki-upload, sasa shida itakuja hapa. Kwanza kuna limit. Vile vile kuna namna nyingine unaweza ukafanya, lakini itakumalizia space. Kwa ujanja watu ambao wanatumia, unakuja namna hivi. Unaenda let's say YouTube. YouTube hapa labda tuseme Mwenye huyu hapa, let's say labda nani? Balton TV. Okay. Sijui nimeandika sahihi. Balton. Sina uhakika kama nimeandika sahihi au la. Okay. Kama huyu ndo Balton TV, tuashumu umesha msearch umempata. Yeah, ndo huyo hapa. Okay. Kwa hiyo inachokuja, let's say labda kuna labda hii hapa. Kunachokifanya hii, utai right click au utaifungua kwanza. Ukishaifungua then ikishafunguka pale ni mimi hapa na minimize cost ya bando. Nita right click afu nitakuja copy embedded code. Kwa nita copy. Kwa hizi code ndio unatakiwa uziadi ili eneo ambalo unataka wewe hicho kitu kifanyeje? Kiapie hivi. Lakini sasa ukiweka hivi kuna uwezekano isifanyeje? Isionekane. Umeona? Lakini hizi hapa ndo ambazo kwa kuna namna unaweza ukafanya hivi. Mtu anaweza, kuna mwingine anaweza kaja bwana, labda insert hapa. Ukaja uka paste. Ukaja au kwenye hii nini, kwenye hii video yako iko wapi ile video. Hii mwingine unaweza ukakopi, ukaja ukakopi tu nanilia. Ukakopi video URL. Alafu kaja hapa uka paste. Unavyo nanilia hapa ikatokea hivyo. Ukipaste ukiweka hivi, okay, let's say kwa hapo utaisubiria ifanyeje? EGA hapa hivi. Kwa hapa itakuwa tayari hivi, umeona? Kwa hiyo ni best way ambayo itakuwa ni simple kwako. Kwa huku kuna mambo ya nini, ya labda kuweka category, labda ni category gani hapa kwenye category, labda huku kwenye featured image, ile image ambayo ita display pale mbele mtu kabla hata hajaifungua post. Labda let's say this one, kwa sababu hapo ndo nanilia. Okay, kwa utaisubiria hapo. Oh, yep. Kuna vitu vingine customization, hata hii unaweza nao ukai drag ikawa inakuwa kubwa. Wewe tu sasa hapo unaweza ukai minimize the best way ambayo utaona kwako itakuwa sahihi. Hapa nilikuwa nakuelekeza tu namna. After that kwa hii featured image ambayo tuliiweka huku utakuja uione inatokea wapi. Kwa hapa ambao wakishakwambia imesha nanilia. Kwa ukienda mfano kwenye site ambao labda hiyo scene.sphere.com ambao ikifunguka itakuletea hivyo hapo. Umeona? Hapa imekuja ile picha. Imekuja ile pale title ndo ile pale, umeona? Kwa hii hapa picha ndo inaotokea pale mbele ambayo ndo featured. Yep. Sasa kinachotokea ukai open kwa zile trailer zako zile ndo automatically zita display pale mwanzo, hapa mwanzo, umeona? Kwa hiyo hii itakuwa best way, itakurahisishia wewe. Mtu akiplay huku anafaidi na akienda kule anafaidi. Kwa hapa mtu atakuja ataplay, ataona.
Hear me, nations of the world. My power.
Umeona? Kwa hiyo still na huku views zitakuja zitafanyaje, zitakuwa zinaongezeka kwa sababu unanilia unakuta mtu akiplay kule ni sasa ameplay YouTube. Kwa hiyo unakuwa kama ni kwenye AdSense unakuta unapiga hapa hii 21, na maana baada ya muda itaji update. Yep. Kwa ni very easy. Very easy, very easy, very easy. Kwa ndugu, nadhani hapo tumeelewana kwa shida, changamoto na wengine pia. Hii video ni special kwa Balton TV. Kwa utampata hapo yapo, andika hii Balton TV itakuja hapo. Akaunti yake ipo hivi, utaona hii picha na hii make kuna wengine janja janja. Hii ndio tumeanza sasa hivi, kwa usije kusema nini, kwa hapa ndio ipo kwenye mipango ina kwa ambaye mwingine utananilie utafuatilia hapa movie kali kali, na ambaye mwingine unataka kujifunza vile vile natoa huduma za graphic design, logo design na vitu vingine kadha kwa kadha. Kwa ambaye utapendezwa, yep, you are free to come. Namba yangu ni 0766147466. Nipigie kwa uharaka zaidi au nitumie meseji ya kawaida. Yep, make WhatsApp kuna muda huwa inatokea kuna changamoto. Asante.